Idadi ya wagonjwa wa korona waliopata nafuu hii leo imefika watu 144, huku wagonjwa wengine 15 wakikubaliwa kwenda nyumbani. Idadi hiyo ikiwa ndiyo ya juu zaidi kuwahi kuripotiwa kwa siku moja.
I am delighted to inform you that in the last 24 hours, we have been able to record 15 new discharges. This is the largest number of discharges in a single day that we have registered.
Hii leo hata hivyo, visa vipya 12 vimeripotiwa, kukiwa na kisa cha kwanza katika kaunti ya Wajir ambacho kinakisiwa kutoka Somali, kwani kaunti hiyo imepakana na taifa hilo.
We tested a total of 777 samples from 14 counties. Out of these, 12 people have tested positive for coronavirus. 7 of these are from Mombasa, 3 from Nairobi, 1 from Wajir, and 1 from Kitui. We are saddened to announce that today we have lost 2 more patients.
Following the confirmation of the first case in our county, we must enhance our preventive strategies and stop further spread of this disease.
Hata hivyo, maafisa wa ngazi za juu katika wizara ya afya hii leo wamesalia kimya kuhusiana na madai ya ufujaji wa pesa katika wizara hiyo na kutaja madai hayo kama potovu na yasiyo na msingi wowote, ila kuitia hila serikali na kuipunguzia kasi ya kupigana na janga la korona.
I want to say that on this matter, our accounting team, together with our international partners, will issue a detailed statement, detailed report soon.
Licha ya maswali chungu nzima kuibuka kuhusiana na jinsi fedha za wizara hii ya afya zinatumika, kwa sasa maafisa hawa wa afya wanasisitiza kwamba Wakenya watalazimika kungoja hadi pale timu ile ya uhasibu itakapotoa majibu hayo. Jimmy Mbogo, K24, saa 1.